Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Kukata korosho iwe ni kwa mkulima au mnunuzi kwa sababu ya unyaufu, kwa sababu unyaufu haujawa approved kwenye korosho, na mkurugenzi wa viwango amesema kwenye korosho hakuna unyaufu huo mnaosema nyie. Haya yote ni mafikirio tu kwamba korosho ukikandamiza zinakuwa hivi. Hizi korosho wala hazikai miezi mitatu kama ilivyoelekezwa hata kwenye kanuni hii. Korosho zinazoanza mwezi wa 10, mnada wa kwanza unaanza mwezi wa 10 ule ule, na baada ya hapo kuna minada ya kila wiki. Maanake mkulima akiokota gunia yake moja anapeleka sokoni na zinauzwa. Mnada upo, minada imeandamanishwa mingi. Mwezi wa 10 tumekuwa na minada mingi, mwezi wa 11 minada mingi, mwezi hata huu mwezi wa 11 tunaumaliza, tumefanya minada mingi tu. Korosho hazikai kutoka siku zinaanguka na kuokotwa mpaka kwenda kuuzwa pale. Unyaufu mnaokata unatokana na nini? Nani aliwaruhusu unyaufu? Mkurugenzi wa bodi, wewe ndio unawaruhusu kukata unyaufu? Huna maneno, wewe kaa tu. Kwa maghala huko naleta timu kuja kupita kila ghala kuona msimu huu wote mmechukua korosho za unyaufu kiasi gani. Kwa hiyo nawapa siku 5 kila mmoja akacompile taarifa yake ya unyaufu uliokusanya. Hii timu itakuwa iko tayari inaingia, itaingia kuanzia Pwani mpaka Ruvuma kuona kila ghala nani amechukua unyaufu na ni kwa kiasi gani. Kama hujachukua wala sibishana na wewe. Na tutajua korosho zile baada ya kuwa mmekusanya ule unyaufu, ulichukua fedha cash, wataonyesha, ulichukua korosho, wataonyesha, na kama ziko kwenye ghala bado utazionyesha. Kama haziko utatuambia ziko wapi. Kama umeuza njoo na risiti ya kuuzia korosho hizo. Na kama ulifanya biashara ya pili, maana ni biashara ya pili, hii ya kwanza umeshalipia kodi, hiyo biashara ya pili kama imelipiwa kodi na yenyewe. Yote hayo ile timu itakuja na mwakilishi wa DPP atakuwepo huko pia. Sasa tushasema ilikuwa lazima kila mmoja afuate utaratibu, na kama mliandikiwa barua ya kuendelea na mkurugenzi, mtaproduce barua kwenye hiyo timu.